Dakika 60 zimekamilika za mchezo wa kwanza kati ya vijana wa Reggae Boys ambao walikuwa wanacheza leo na Gaza FC, na mchezo umetamatika kwa dakika 60 kwa vijana wa Gaza kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Naungana na captain wa kikosi cha vijana wa Reggae Boys atuambie shida ilikuwa nini. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ahmed Hussein Ngomuo, ni kapteni wa Reggae Boys.
Shida ilikuwa ni nini leo?
Hakuna shida iliyotokea, ni kutoelewana tu mwanzoni mwa mchezo kwa sababu kwa hatujafanya warm up tukafungwa magoli mapema, lakini kwa upande wangu kila kitu kilikuwa sawa.
Hamna mwendelezo wa matokeo. Reggae Boys ndani kuna nini?
Kila mchezo unategemeana, kuna kutana na michezo migumu, ndio hivyo tumepoteza. Tunajipanga, tunaamini raundi ya pili tutarudi tukiwa vizuri.
Mnawaahidi nini sasa mashabiki wenu wanaofuatilia?
Waendelee kutusapoti, sisi tunawaahidi tutakuja tutakaa vizuri raundi ya pili na tutapambana. Najua kweli inawauma, lakini pia tutapambana, tutashinda.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni captain wa kikosi cha Reggae Boys, lakini naungana na captain wa kikosi cha Gaza. Leo hii imekuwa ni faida kwake. Hongereni kwa mchezo.
Asante.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Juma Maina.
Juma, leo mmeshinda, mlikuwa bora wapi unahisi?
Mi nadhani ni kusoma udhaifu wa mpinzani na kuanza kuwafanyia nani kazi yale madhaifu yao, ndio siri ya ushindi wetu.
Gaza warusha mawe, unyumbani unawabeba sana?
Yeah, ndio kauli mbiu yetu hiyo, naamini tunapambana.
Kuna michezo mingi na ligi sasa ndio inachanganya kwa sababu ni raundi ya 5. Mashabiki wa Gaza wategemee nini kwenye timu yao?
Kama nilivyosema hapo awali kwamba sisi tuna kauli mbiu yetu kwamba Gaza FC aka Warusha Mawe wa Njoro ndio mabingwa wa Sodo Bingwa Ligi. Ni swala la muda tu.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni captain wa kikosi cha Gaza ambaye nimemaliza naye hapa. Dakika 60 za mchezo wa kwanza zimekamilika. Tunangojea dakika 60 za mchezo wa pili. Mimi naitwa Jamali Mruma wa Moshi FM Online.